Wakazi wa kisiwa cha Kinagi kata ya Bumbire wilayani Muleba wameiomba serikali kuangalia upya mfumo wa uuzaji wa samaki kwa ajili ya kwenda viwandani kuchakatwa pamoja na kuweka wazi ni samaki wenye ukubwa gani wanaotakiwa. Mbali na hilo, wafanyabiashara wanawake wamelalamikia kunyanyaswa katika biashara na kuwalazimu kufanya biashara hiyo usiku kwa kificho. Taarifa ya Junior Mwemes kutoka Kagera inafafanua.
Hawa ni baadhi ya wananchi waishio hapa katika kisiwa cha Kinagi kilichopo kata ya Bumbire wilayani Muleba, ambao wengi wao jishughulisha na shughuli za uvuvi, lakini changamoto kubwa ni swala la bei ya samaki na wale wanaosema wasafirishe samaki hadi Kemondo ambapo kipo kiwanda cha uchakataji wa minofu ya samaki, wanakutana na ukiritimba katika sekta ya usafirishaji.
Katika kipindi cha nyuma samaki ilikuwa inanunuliwa shilingi 5,000, lakini kwa leo hii inanunuliwa shilingi 4,000. Kwa hiyo mheshimiwa, tulikuwa tunakuomba angalau ndani ya viwanda, unaona, uende angalau ufanye utafiti kama wewe mheshimiwa waziri wa viwanda, ili angalau tuweze kupata bei, angalau kilo moja tumuuze kwa shilingi 6,000.
Watu pale wameweka boti ya kwenda Kemondo, boti zimepigwa vita, zimebaki boti ambazo sasa hivi ukipakia mzigo bei zinakuwa kubwa mno, na tunanyanyasika, wanaacha mizigo yetu.
Mimi kama mwanamke, wanasemaga wanawake tunaweza, lakini sasa hivi hatutaweza. Shida tulionayo sisi na wafanya biashara ndogo ndogo, lakini jinsi tunavyofanya biashara ndogo ndogo, tunapoenda kwenye masoko tunanyanyasika. Watu tumeshaanza kwenda usiku, tumejificha ficha kama wezi, ukifika pale unakamatwa.
Charles Mwijage ni waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji na mbunge wa jimbo la Muleba Kaskazini. Anafanya ziara katika visiwa kadhaa ndani ya Ziwa Victoria ili kusikiliza na kutatua baadhi ya changamoto.
Bei ya samaki nitafuatilia, msiwe na wasiwasi. Bei ya samaki nitafuatilia, lakini bei hupanda na kushuka. Subira anasema alimsikia Mheshimiwa Rais, nimeshapata mwekezaji mwingine wa kiwanda cha samaki mpya na shughulika nacho, amechagua Bukoba, ataweka kiwanda cha samaki pale.
Waziri Mwijage amefanya ziara katika visiwa vya Kinagi, Lushonga, Kerebe pamoja na kisiwa cha Goziba ili kusikiliza kero za wananchi. Junior Mwemes, Azam News, Kagera.